Ukaishi mkono wa Mungu, huwezi ukaishi maisha aliyokuandalia Mungu kama hautaenenda kulingana na anavyokuelekeza Mungu. Mungu anatembea na mtu ambaye anabaki mwaminifu. Wakati wa joto yeye ni mwaminifu, wakati wa baridi yeye ni mwaminifu, wakati wa jua yeye ni mwaminifu. Akiwa Tanzania ni mwaminifu, akifika Dubai ni mwaminifu, akifika Marekani ni mwaminifu, akifika Uingereza ni mwaminifu. Mungu anakupeleka mahali anapokusudia. Yusufu alionekana kwamba yeye atakuwa kiongozi, atakuwa mtawala, lakini ndugu zake wakainuka wakamuuza. Na walipomuuza, walimuuza kwa Waishmaeli, akajikuta yuko Misri katika nyumba ya Potifa. Potifa alikuwa ni mkuu, msimamizi katika nchi ya Wamisri, na alikuwa ni mtu mkubwa katika ufalme wa Farao, katika utawala wake. Na huyu Yusufu akawa katika hiyo nyumba. Ukumbuke ya kwamba Yusufu ametoka kuuzwa, wamemsaliti ndugu zake, wakamtupa kwenye birika, wakataka kumuua, mwishoni wakaamua kumuuza, wakachukua pesa, na Yusufu akajikuta yuko katika nyumba ya Potifa. Katika hiyo nyumba ya Potifa, Biblia inasema ya kwamba Yusufu alifanya vizuri sana. Alikuwa anafanya vizuri kama mtumwa, na Yusufu akawa na mamlaka juu ya vitu vya Potifa. Potifa akampenda, akampa mamlaka kuwa juu ya kila kitu. Huyu ni mtu ambaye anatoka kwenye birika, ni mtu ambaye ametoka kwenye mazingira magumu sana. Lakini alipoingia katika nyumba ya Potifa, Yusufu hakubadilisha tabia yake aliyokuwa nayo. Yusufu aliendelea kuwa mnyenyekevu, aliendelea kuwa mcha Mungu, haijalishi anaishi katika nyumba ya mtu mwenye pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Aliendelea kutunza uadilifu wake, aliendelea kuishi kama mcha Mungu, mtu ambaye ana ahadi za Mungu. Aliishi vizuri vizuri sana. Lakini siku moja katika maisha yake mazuri aliyokuwa anaishi, akapitia majaribuni. Na haya majaribu yamemkuta katika maisha mazuri, akiishi katika nyumba ya mtu mkubwa. Ni kama wewe hapa Tanzania unaishi katika nyumba ya waziri mkuu, au unaishi katika nyumba ya amiri jeshi, au unaishi katika nyumba ya inspekta mkubwa wa jeshi. Kwa hiyo anaishi maisha mazuri, alikuwa na kila kitu. Lakini pamoja na kuwa na kila kitu, Yusufu, kumbuka ya kwamba Yusufu hakuwa na mke. Mke wa Potifa akampenda. Lakini Yusufu hakukubali kutenda dhambi na mke wa Potifa, na akatunza tabia yake nzuri. Na kwa sababu ametunza hiyo tabia nzuri aliyokuwa nayo na maisha yake aliyokuwa nayo, Yusufu ikamletea shida. Wakati mwingine tunapotembea katika utakaso, si kana kwamba majaribu hayawezi yakatufikia, shida haziwezi zikatufikia. Tunaweza tukapata matatizo. Hapana kujutia kusema kwamba ningelifanya hata kufanya, au ningechukua hata kuchukua. Sasa unaona kuto kufanya hivyo kumeletea matatizo. Huwezi ukaishi mkono wa Mungu, huwezi ukaishi maisha aliyokuandalia Mungu kama hautaenenda kulingana na anavyokuelekeza Mungu. Hauwezi ukaishi hatima nzuri aliyokupangia Mungu kama wewe hautakuwa unasikiliza Mungu anakupeleka wapi. Inawezekana Mungu wakati mwingine anakupitisha kwenye utajiri. Inawezekana Mungu anakupitisha wakati mwingine kwenye vitu vizuri ambavyo ni vya maisha haya. Lakini nataka nikwambie, Mungu anabaki kuwa Mungu kwa sababu yeye ni mfalme wa nyakati na majira, anafanya kila kitu kwa makusudi yake. Kwa sababu watu wake anajua anawapeleka wapi. Na wewe asubuhi ya leo Mungu anajua anakupeleka wapi. Haijalishi unapitia wakati gani. Cha msingi.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yusufu akajikuta katika majaribu yale, Yusufu akajikuta yuko jela na alikamatwa kwa sababu gani? Yule mke mfalme akambadilishia kesi, akasema ya kwamba huyu alitaka kunibaka, ndio maana nimebaki na vazi lake. Na jambo kama lile lilipofika kwa Potifa, ni mkuu wa jeshi, ni mkuu na mtawala mkubwa. Kwa hiyo ilibidi akamatwe aweke kwenye jeshi la watu ambao walikuwa ni wafungwa wa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna majeshi ya wafungwa wa mfalme, kuna majeshi ya wafungwa wa kawaida, lakini hawa ni watu wanaofanya matukio makubwa magumu katika ufalme, wanapelekwa kwenye jeshi maalum. Lakini walipompeleka huko, Biblia inasema ya kwamba Yusufu bado aliendelea kumcha Mungu, aliendelea kuwa mtu wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo ukiangalia mazingira yote ya Yusufu ya kutembea yalionekana kwamba ni mwadilifu kwa Mungu, lakini akiwa anasikiliza Mungu anampeleka wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoingia huko, Biblia inasema ya kwamba baada ya kuingia huko jela, Yusufu akapewa nafasi ya kuwa kiongozi wa wafungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Akawa kiongozi wa wafungwa. Amekuwaje kiongozi wa wafungwa? Kwa sababu alikuwa na kibali cha Mungu. Tunapata changamoto kubwa sana katika maisha yetu, kwa sababu mara nyingi vijana waliookoka, watu wanaoitwa kwa jina la Bwana, vitu wanavyovipata vinawabadilisha tabia. Mpendwa, kama vitu vitakubadilisha tabia, hauwezi ukaingia kwenye hatima ile ambayo Mungu amekusudia. Mungu anatembea na mtu ambaye anabaki mwaminifu. Wakati wa joto yeye ni mwaminifu, wakati wa baridi yeye ni mwaminifu, wakati wa jua yeye ni mwaminifu, akiwa Tanzania ni mwaminifu, akifika Dubai ni mwaminifu, akifika Marekani ni mwaminifu, akifika Uingereza ni mwaminifu. Mungu anakupeleka mahali anapokusudia. Lakini leo tunachoishi sasa ni tofauti. Haya mateso aliyoyapitia yote, Yusufu alipokutana na ndugu zake hakubadilika, alibaki yule yule. Akawaambia, ninyi mlinifanyia kwa ubaya, lakini Mungu alikusudia jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninyi mlifikiri mmenifanyia kwa ubaya, lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu ili nifike mahali nilipo hapa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mimi ni ndugu yenu na mimi nitawapatia sehemu pa kuishi. Aliwatendea vizuri, aliwatendea mema, na akawaambia hata nikifa hapa basi mnaondoke na mifupa yangu mrudi nayo katika nchi ambayo Mungu aliahidi babu yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tazama, mtu amekuwa waziri mkuu ambaye leo angefika hata anasema kwamba kamata wote, weka ndani, wapige, wakule kwanza vibao ili wapate kukoma, wajue nini walichonifanyia. Lakini yeye hakubadilika, aliendelea kuwa mtu mwema. Mpendwa, Wakristo wangapi leo akipata kazi tu ya ulinzi, akipata kazi tu ya udereva, ukipata kazi tu ndogo inakubadilisha. Kuna watu akipata kazi huwezi tena hata kumsalimia. Kuna watu akipata hela huwezi, sio tena ndugu yako. Mpendwa, wewe ni zaidi ya vitu ulivyo navyo. Lakini kuna mtu mmoja nataka nimwambie asubuhi ya leo kwamba leo aona na elimu, kesho ukipata degree, acha sasa mimi ni msomi, siwezi kuongea na watu wengine kwa sababu mimi ni msomi. Ongea na watu wote, kwa sababu kabla usome ulikuwa unaongea na watu wote. Mungu alikujua kabla hujasoma, na hata kama umesoma tena ni kuongea na watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niongee na mtu mmoja leo, kwa sababu umenunua gari, kwa hiyo hiyo gari yako umenunua, umeonekana sasa wewe ni wa maana sana kuliko jinsi ulivyokuwa. Acha nikwambie, gari ni kitu kidogo sana. Kama tu gari imekubounce, utanunua ndege nyingine. Lakini nataka nikupe taarifa ya kwamba kuna watu wamenunua ndege, binadamu kama wewe, miguu miwili kama wewe, wamezaliwa kama wewe. Yusufu aliitwa kama wewe ulivyoitwa.
Yusufu alizaliwa kama wewe ulivyozaliwa. Yusufu ninayemwongea hakuwa mbinguni, alikuwa hapa duniani. Alikuwa ni kijana mdogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali ambapo Mungu atakusudia ushuke kabisa mpaka ubakie msichana wa kazi, ili siku moja upate kutoa ushuhuda. Waliokuwa viongozi wote walipotoka madarakani, walipoondolewa madarakani, bado wamebaki kuwa wao. Mpendwa, utabaki kuwa huyo, na wewe ni zaidi ya vitu ulivyo navyo. Natakiwa kuwa na vijana ambao wanajua kwamba mimi ni bora, mimi ni zaidi ya nilicho nacho. Watu wanasema kwamba unamwona jinsi alivyo pale, huyu ni tajiri sana, lakini ukikutana naye hawezi kuona utajiri umembadilisha. Ni mnyenyekevu, ni mpole, anaongea na watu wote. Hapana kuona watu wengine kama hawafai kwa sababu ya kitu kidogo ulichokipata. Tembea na ndoto zako. Ili ndoto zako zipate kutimia, lazima utunze uhusiano wako na Mungu. Chochote kitakachopita mbele yako kisikubadilishe wewe, lakini wewe una nguvu ya kukibadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Niko naongea ushirika wako na kanisa na tabia zako mbele za Bwana isibadilike. Kama ulikuja kwa Bwana mnyenyekevu, Mungu nisaidie, nisaidie, endelea kubaki hivyo hivyo. Unapata bado unaomba msaada kwa Mungu. Mungu nisaidie nipate kutunza vitu nilivyo navyo. Mungu anakuinua bado unaomba msaada kwa Mungu. Vijana wengi wa Kikristo wametoka machoni pa Bwana kwa sababu ya vitu vichache walivyovipata. Ndio maana kupata mabilionea wa Kikristo ni shida. Kupata watu waliobarikiwa Kristo ni shida. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuwe mfano mzuri kama mfano wa huyu kijana mwenzetu aliyeitwa na Mungu kama vile ambavyo sisi tumeitwa. Yusufu aliendelea kuwa wa tabia ya kumcha Bwana, aliendelea kutafuta uso wa Bwana mpaka pale ndoto zake zilitimia. Ili Mungu akuinue, Mungu akufikishe mahali ambapo anataka akufikishe, ambapo wewe haujui. Inatakiwa wewe usiwe na tabia ya kubadilika badilika kwa ajili ya vitu au kwa ajili ya mazingira. Uwe yule yule. Ukitoka na gari yako, ukiona watu simama, wasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mpendwa, unaelekea huku, ndiyo ingia kwenye gari. Sio namwangalia mtu kwenye miguu, mwenye na viatu vyake na uchafu na udongo wote mwekundu, ni mbebe. Kumbuka na wewe ulikuwa na viatu vya uchafu, ulikuwa unahitaji msaada. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu akasema, nyinyi mlinifanyia kwa mabaya, kwa ubaya. Mlinifanyia kwa ubaya, lakini Mungu alikuwa na kusudi lake. Alikubali kukaa kwenye kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu kutimia kwa mtu ambaye abadilishe tabia katika mazingira.